Yesu asifiwe. Nataka nikufunze kitu ambacho utaweza kuelewa, kwa sababu wengi ama baadhi ama kiasi fulani cha watu wamekuwa wakipinga kuhusu injili ya nyota, wakisema ni doctrine ya uongo. Wakati kwenye Matthew, kitabu cha Mathayo mlango wa pili mstari ule wa kwanza na wa pili, maandiko yaliuliza kwamba yuko wapi yeye aliyezaliwa, kwa maana tumeiona nyota yake, ni mfalme wa Wayahudi. Waliona nyota yake ya kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi, nyota yake. Kitabu cha Hesabu 24:17 inasema nalimuona, lakini si sasa. Anasema nyota atakayezaliwa, nyota katika nyumba ya Yakobo. Yote ilikuwa inamtabiria Yesu Kristo kuwa ndiye nyota, nyota. Na Yesu Kristo akiwa ndiye nyota, kulingana na maandiko inasema kwamba maana tumeiona nyota yake, kwamba ni mfalme wa Wayahudi. So nyota yake Yesu ilikuwa inaashiria kwamba yeye ni mfalme. Nyota iliashiria kwamba kumezaliwa mfalme. Na hiyo nyota, maandiko yanasema tumeiona nyota yake. Yesu alikuwa na nyota yake. Na Agano la Kale linatabiria kwamba Yesu ni kama nyota. So watu wanasema kwamba injili ya nyota si ni doctrine mbaya. Tunastahili tuhubiri kile kimeandikwa kwa Biblia. Kile ambacho hakiko kwa Biblia ukikihubiri, hiyo ndiyo ni mbaya, ni doctrine mbaya. Lakini ikiwa imeandikwa, unastahili kuhubiri. So watu wamekosa kuhubiriwa kile kilicho kwa Biblia, wanakuja na kukosoa mambo na nyota. Sasa basi, nimefanya deliverance, nataka nikuonyeshe video, uiangalie, uisikize vizuri, maana baada ya hiyo deliverance huyo mtu alishuhudia akaenda nje. Alikuwa na safari ya kwenda nje, lakini kila akipimwa anaambiwa ana shida, kila akienda kwa ofisi huku na huku. Lakini kwa deliverance alilipuka viumbe ambavyo vimezuia, wachawi ambao wamezuia nini? Nyota. Kumbe kule kukwama kutoenda nje ni nyota yake ilikuwa imezuiliwa. Sasa ilipoachiliwa nyota, alisafiri, alienda nje. Swali ni, injili ya nyota ni uongo? Sasa tazama hii video vizuri. Baada ya kutazama utapata jibu. Mungu akubariki.
Unani wewe? Ni nani? Ni?
Mimi ni jirani yake.
Nyumbani ama huku? Wapi? Jirani yake? Wapi huko? Huku ama huko nyumbani? Eh? Oh. Kwa ploti yake. Unajua uko wapi hapa? Unajua uko wapi hapa? Mwachilie, la sivyo natupa mauti juu yako. Maana wale. Mwachilie sahihi, uenende. Na kuharibia mambo yako. Inua mikono yako uenende, mwachilie. Ninayaua kabisa haya mambo yako. Na wewe mwenyewe nakutupia moto.
Utawaua wewe, utawaua. Maana nilichukua nyota yake watoto wangu.
Oh. Nasikia hayo maneno. Ana watoto wake wako ng'ambo, wanatumia nyota ya huyu. Kule kwa kule ng'ambo ni kwa sababu ya nyota ya huyu. Katika jina la Yesu. Nawarudisha huku katika jina la Yesu, kwa nguvu za madhabahu hii. Toka! Nawarudisha huku wote. Huko waliko hiyo nyota inatoka huko. Toa nyota irudi kwa mwenyewe in the mighty name of Jesus. Ije. Ije. Ije hiyo nyota. Ije hiyo nyota. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mnafunga kiumbe kisicho na hatia ili mtumie nyota. Iachilie sahihi. Iachilie sahihi. Nyota. Iachilie. Iachilie. Iachilie hiyo nyota. Shika moto hiyo nyota. Shika moto hiyo nyota. Shike moto hiyo nyota. Inua mikono iachilie. Inua mikono iachilie. Inua mikono iachilie. Pigwa na nguvu za Mungu.
Hakika nimewarudisha huku, auishi huu mwaka wote. Kazi inaanza leo, imetangazwa na mbingu iliyo hai. Irudi hiyo nyota hiyo, anapewa mwenyewe. Pigia Yesu makofi, anaipewa mwenyewe hiyo nyota. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name I set you free. Na natangaza safari za kwenda nje nimezifungua kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimeichovya hiyo nyota kwa damu ya Yesu Kristo. Yote atakayeshika aone nguvu za madhabahu hii, in Jesus name. Nenda nje sasa.
Sasa umeona video, umeona kile kilichosemwa na wale waliosema ni maroho wachawi. Sasa unaona nyota yake ilikuwa inatumiwa na watu wawili ambao walitumia wakasafiri nje mpaka wakajengea mama yao. Sasa kilichofanyika nini? Baada ya hizi roho kuachilia nyota yake, wale waliokuwa wamesafiri nje kupitia kwa nyota yake walirudi huku the next day Monday, wakarudi huku. Waliporudi huku, huyu naye safari yake ikafunguka hiyo wiki mpaka huyu mtu akasafiri akaenda nje. Sasa jiulize swali, pepo ametolewa kwa jina la Yesu, nyota imerudishwa kwa jina la Yesu. Ingekuwa injili ya nyota ni ya uongo, yule Yesu angeregesha ile nyota? Maana mimi sina nguvu za kurudisha mtu nyota. Tunaomba kwa jina la Yesu, Yesu anarudisha nyota. Sasa wewe mwenyewe kuwa na jibu, jiulize. Jina la Yesu nataka kuniambia linatumika mpaka na kwenye injili ya uongo na lifanye kazi? Sasa jibu uko nalo. Nyota is true, iko na kila mtu ana nyota yake, na ukiwa na macho ya rohoni utajua huyu mtu ana nyota gani. Nyota ya mtu ukiwa na macho ya rohoni haifichiki. Nyota ina maana nyingi. Tunaweza tukasema ni roho ambayo inaweza ikamfanya mtu akaendelea. Tunaweza tukasema ni bahati, ikiwa na mtu huyo mtu anabahatika kupata mambo mazuri mazuri bila kukwama. Tunaweza tukasema ni uwezo ambao ukiwa ndani ya mtu, yule mtu mipango yake anafanya kwa breakthrough bila kukwama. Ana nyota ya kuendelea. Nyota ni kwamba watu hawaelewi nyota ni maana ina maana nyingi na ndo kila kitu kwa maisha ya mtu. Elewa hiyo.